Samahani Mheshimiwa Mbunge, shuleni kwetu tuna wanafunzi 297 lakini madawati tunayo 47. Pia Mheshimiwa Mbunge,
Rudia tena, mpo wangapi? Hebu andika haya. Mpo wanafunzi wangapi?
tuna wanafunzi 297 lakini madawati yapo 47.
Mnakaaje sasa?
Asilimia nyingi wanafunzi tunakaa chini.
Mnakaa chini.
Ndio.
I say. Unaitwa nani umesema?
Kwa jina naitwa Elisha Yori Kikoti.
Safi kabisa. Sijaani kote nilikopita sijaona watoto wanajiamini kama hao. Anue madaftari.
Asante Mheshimiwa Mbunge.
Haya, na huyu mpe aseme.
Shikamoo Mheshimiwa Mbunge.
Marhaba.
Shuleni kwetu tuna tatizo la umeme.
Aha.
Madarasa yote 6 umeme umeweka chumba kimoja. Tunaomba tusaidie kuingiza umeme katika vyumba ili walimu waweze kutufundisha tuisheni. Na nyumba za walimu hazina umeme. Tunaomba tusaidie.
Asante. Hao watoto wametumwa. Niwapongeze sana wale wanafunzi kwanza kwa ujasiri na kujiamini. Hawa lazima mmoja atakuwa mbunge wa jimbo, mwingine atakuwa viti maalum huko mbeleni. Kwa hiyo mwapigie makofi matatu watoto hao. Kwa hiyo nimesha waahidi hapa kwamba mheshimiwa diwani atanipeleka ili tuweze kutatua tatizo. Nchi zetu hizi kukosa madawati ni aibu. Si ndio jamani? Mabi gai hoko. Ni aibu jamani. Vipesa? Hamna. Hii hapa lazima tutumie akili, tujiongeze tupate madawati. Kibali nitapata, nitampigia waziri wa maliasili. Sawa ndugu zangu, eh? Nitampigia nani waziri wa maliasili leo leo. Nimwambie watupe kibali, tuchane mbao, miti tunayo, tupate madawati. Mafundi wako hapa hapa maseremala. Vai mbwe ngati mayebe. Ndio jamani. Kweli wanafunzi 297 alafu viti 47. Niwashukuru sana wale wanafunzi. Kwa hilo hapa nitampigia waziri wa maliasili watupe kibali cha kuchana mbao kwenye miti iliyoko hapa. Tengeneze. Vijana wote hao kweli watashinda kushika misimeno? Ina maana ni wanaume wadaa wote hao. Cheni sawa eh? Haya. Vijana msiniangushe sasa. Sawa ndugu zangu. Haya madawati wanasomea wadogo zetu. Na katibu wenu wa vijana wa mkoa yuko hapa. Unajua vingi matatizo mengine kwa kujiongeza tu unaweza kuyamaliza. Lakini vile vile nitakwenda serikalini pia kwenda kuisemea hili. Swala la umeme, najua kwamba hapa umeme umefika lakini maeneo machache. Vitongoji vingi haujaenda umeme. Mwanzoni nilikuwa najua nyinyi mnakataa. Pale Ludewa kijijini tulipohamia walikuwa wanakataa umeme usiende. Sijui walikuwa wanafuga ndondocha zile. Lakini watu hapa umeme wanautaka. Wanautaka sana. Na juzi nimempigia simu waziri wa nishati akatoa maelekezo. Jana tulikuwa na meneja wa TANESCO kule Masasi, lakini leo ameenda kutekeleza maelekezo ya mheshimiwa waziri ikiwemo na kata hii hapa ya Lifua kuhakikisha shughuli za umeme kata ya Luilo zinamalizika. Zile transformer mbili za Kipangala zinarudi kule Liugai, umeme unakamilishwa na hapa wanasambaza. Ila bahati mbaya sana leo alikuwa na mkandarasi mwingine kwa maeneo ambayo hayakupata umeme. Kwa hiyo angekuja kutoa maelezo hapa hayo yeye mwenyewe.